Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tumekuahidini kwamba leo tunamtembelea baadhi ya wakazi wa jiji la Brussels na si mwingine ni Da Salma. Hapa ndio kwa Da Salma, lakini mnamo dakika chache nitaenda kwake, lakini nitachokwambia tuko kwenye barabara yenyewe ni ya Molenbeek. Hapa ni maeneo ya Masjid Halil. Msikiti huu ni msikiti mkubwa sana katika miezi mitukufu wa Ramadhani, kinyume na ole wao maradhi yamekumba jiji la Brussels na duniani kote, watu hatusali kwa raha zetu. Msikiti unachukua watu takriban 5,000. Tukamwone Aunty Salma kama tulivyoahidi wapenzi wetu wa Sakata TV. Haya, tunakwenda. Anaanza asikiliza na mtizama kwenye kamera, ajue ni nani.
Karibuni mfurahi.
Asante. Hapa wanapahitaji hapa.
Rido de Linois.
Basi nafikiri tunaingia kwenye ghorofa. Wewe unakaa chini au ghorofa?
Mimi nakaa ghorofa namba 2.
Ghorofa namba 2. Hapa ndio kwa anti tunaingia. Kwa hiyo mnamo dakika chache tutakuwa na mazungumzo fulani ya Aunty Salma. Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tuko na anti. Baada ya mapokezi kidogo, tumechukua kisebeo, tumekunywa vya baridi, lakini baridi inaanza hapa Ulaya. Anti, wanatufuata moja kwa moja ni kwamba tu ningependelea nikuulize wewe ni nani?
Mimi jina langu asili Salma binti Jafar.
Salma. Naam. Na unatoka wapi?
Mimi asili yangu nimezaliwa Uganda, nimelelewa Uganda.
Ndio. Ndio.
Baada ya miaka kadhaa nikaolewa Rwanda.
Ndio.
Kutokea Rwanda nikaja Belgium.
Ikinyarwanda urakivuga neza?
Ndakivuga ariko ntabwo ari neza cyane kuko ndabyumva.
Nta ngira ngo rero inshuti muriko muratukurikirana ikiganiro cyacu, abazashaka kuvuga mu Kirundi, mu Kinyarwanda, mu Giswahili, mu Gifaransa, mugabo icyo twifuza ni uko ururimi twashatse gushyira imbere ni ururimi rw'Igiswahili.
Kiswahili byose bisa.
Igiswahili ni ururimi rwa East Africa, ni ururimi rw'amahanga adandaza n'ubushakashatsi. Haya, tunakwenda huko. Nafikiri anti, wewe unaweza kutuambia ulikuja lini na vilikuwa vyepesi?
Kusema ukweli mimi nimekuja hapa 2003 kwanza mwanzo.
Ndio.
Ikabidi nirudi tena Afrika. Mimi nilikuwa mfanya biashara. Nikachukua bidhaa zangu nikarudi tena Afrika, Rwanda.
Ndio.
Rwanda baada ya miaka tena miwili nikapewa visa ya mwaka mzima. Ikabidi nije huku. Fika huku kweli mimi maisha kwangu ilikuwa nyepesi. Juu adresi huyo alionikaribisha shemeji yangu alikuwa na adresi na kila kitu. Nikapewa adresi. Baada ya miezi mitatu nikapewa karatasi ya miaka 5. Mimi kwa kusema kweli sijapata matatizo mpaka leo, nashukuru Mungu.
Yaani ulifika tu wakakukaribisha.
Nimefika tu nikanikaribisha.
Ulikuja wakati gani, wa baridi wa joto?
Ilikuwa wastani, yani baridi si joto, yani sio baridi. Nilikuja wakati wa baridi, kwanza nilikuja baridi, ilikuwa hata siwezi. Mimi naingia ndani ya gari na blanketi. Nilikuwa naogopa, ilikuwa wakati zile ilikuwa barafu mpaka mlangoni unajaa, uwezi unateleza unaanguka.
Ndio.
Sasa hivi hamna barafu.
Haukutamani kurudi, unasema sasa tutaisha.
Nilitamani nikasema nitaishi maisha gani?
Ndio.
Ikabidi mimi kwanza nifikirie sana kuishi huko, na mimi sikupenda kuja kweli Ulaya. Lakini tu maisha yale. Nikawacha wanangu Afrika. Ikabidi nishughulike tena nirudi Afrika. Kafanya mabiashara zangu. Ikabidi tena niombe visa nije.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni anti, lakini mmemsikia anaitwa Da Salma. Basi nirejee kwako Danti Salma. Maisha yalikuwa ni mepesi, tuambie maisha ya Ulaya wewe kama vile nyumbani na hapa. Rangi kwanza, unavyoishi, unavyokula.
Maisha kwanza, ukweli sehemu yote mtu yote ukihama mara ya kwanza maisha yanakuwa magumu. Kweli kwa nilivyokuja hapa maisha yangu ilikuwa tofauti. Mimi pale Rwanda nilikuwa nishazoea biashara zangu, hela unaziingiza kama kawaida. Lakini nilipofika hapa kweli biashara ikawa sina kazi. Ikawa inabidi nikae nyumbani nianze kuzoea watu kwanza.
Ndio.
Ikabidi nitoke toke nijulikane.
Ndio.
Maana baada ya muda mchache unajua kazi ya mkono huwezi kosa kazi. Kweli mimi nilikuwa shapu, mimi tangu Rwanda nilikuwa na kazi yangu mama ntilie restaurant. Nikapata kazi.
Sijachelewa, nikabidi nipate kazi, nianze kazi direct. Kaanza kufanya kazi ya kupishi restaurant, mimi kazi ya kupika mpaka leo.
Ndio. Na ukitazama maisha tunaendelea kuzungumza hapa, kuna watu wanatoka Afrika wanauza nyumba, wanauza vya kwake, anakuja hapa anajua kwamba tumefika, unavyopanti kunavyopendeza. Utuambie ulivyovipata, maanake umekuja vizuri, lakini wengi wakifika hapa maisha yanakuwa sio haya, na ndio makusudio mazima ya kipindi hiki. Sasa wewe unawaambia nini wale watu unaona kwamba wana mkakati tu ndoto na anaondoka?
Ulaya sio hizi mtu tu uondoke, sio Ulaya peke yake, sehemu yoyote, yani sio lazima tu uondoke bila hujui unaenda wapi, na wala huna mtu atakupokea. Na mtu asikudanganya tu utoke uuze vitu vyako Afrika uje Ulaya. Mimi mwenyewe natamani kurudi kwetu, nyumbani ni nyumbani, lakini mimi bado na watoto wafike umri fulani ya kuwawacha, siwezi kuwacha hivi peke yao.
Lakini
Na maisha ya Ulaya sio rahisi, hakuna maisha rahisi duniani. Ile jasho ikutoke ndio upate, na Mungu ndiye anagawa riziki, na sehemu riziki yako iko lazima utapata tu. Na ndio maana ukishindwa hapo unahama sehemu nyingine. Mungu anakuambia hama sehemu nyingine ili upate riziki.
Wacha tuende kwenye kipengele chetu cha pili. Tuko katika namna alivyokuja na Ulaya sio peponi.
Si peponi kama Afrika.
Ulaya ni kwingine kama Afrika. Twende kwenye tamaduni. Anti, wewe ulipofika hapa uligeuza tamaduni, maanake tamaduni inatafsiri mambo mengi. Kuna lugha, kuna kula, kuna kuvaa, kuna kadhalika na dini. Niambie, wewe ni anti wa Uganda, anti wa Kigali?
Mimi kote, tuseme mimi Tanzania nipo, Uganda nipo, Rwanda nipo. Kwa nini? Mimi wababu zangu walitoka Yemen wakafikia Tanzania.
Ah, unaona bana, tumepata mtu mwenyewe, yani nitaka kuita chotara wa kuogelea.
Mimi asili yangu kabisa, mimi asili yangu kabisa babu zangu Yemen wamekuja Tanzania, watu waliokuwa mwanzo walianza kujenga mahospitali, mabarabara Tanzania, babu zangu.
Ndio.
Mimi babu yangu walikuja kama wanne.
Ndio.
Mimi bibi yangu mzaa babangu mmoja yuko Tanzania, ni mtu wa Singida, na familia yangu ilikuwa Singida na nusu hizo wamehamia Morogoro.
Ndio.
Mimi mwenyewe mume wangu wa kwanza ni Tanzania.
Ndio.
Baba ya mtoto wangu ni baba watoto, tuseme ya watoto yote itakuwa watoto wako kwake wewe. Sema tu kichwa ngumu wangu mimi napilika nyingi na dunia nimetembea sana. Sudani nimeenda, Kongo nimeenda, lugha zote naongea duniani.
Wewe تكلم العربة تعرف كده إن nakwambia
Kiarabu naongea. Wallahi بتكلم Sudani, Sudani. Lugha zote naongea, Kikongo naongea lugha zote. Ni hapa Kifaransa najua, Kiingereza naongea.
hii ndio sakata.
Sasa lugha gani nataka zaidi hapo? Mwenyezi Mungu nashukuru utamaduni wangu niko nayo mpaka leo.
Utamaduni wako unakula kama nyumbani.
Nakula kama nyumbani, sili chakula wazungu. Mimi najipikia mwenyewe. Naagiza chakula Tanzania, Uganda, chakula yangu ndizi, vitumbua napika, inapatikana.
Vinapatikana hapa kwa wepesi. Aha.
Chakula Kiafrika yako.
Maanake kuna watu wanafuata moja kwa moja, sasa nakula kama nyumbani, inakuwaje?
Ninakula kama nyumbani.
Kuna wengine wanafika hapa wanaanza kusema vuzave na lugha inabadilika.
No, wanabadilisha na ringa, hataki hata kumsemesha mwingine, hata anaonekana kujui. Chakula nyumbani anasema asili.
Anti, wacha nikuulize, watoto malezi, watoto wanapofika hapa, una watoto si wadogo, ni vyepesi kulea watoto Ulaya?
Ni wewe mwenyewe. Ukiwa wewe makini, watoto wako watakuwa watakusikiliza. Mimi wanangu alhamdulillah nimewalea tangu mwenyewe bila baba humu ndani, lakini nimewalea kweli, malezi ya kinyumbani kabisa Kiafrika.
Unafuatilia vipindi vyetu vya Sakata TV?
Nafuatilia.
Twende kama unafuatilia sasa. Wewe kama anti, miaka hapa imekuwa ni nyingi, ulibuni nini? Unafanya kazi gani? Una mradi gani? Na wewe wacha turudi kwako sasa. Wewe na ulikuja, japokuwa ulikuja ndani ya envelope, sijui una mradi gani na umefanya nini hapa?
Ulaya wewe mwenyewe unajua shehe, kuna mambo mengi Ulaya, kuna CPS, kuna sijui, yani kama ufanyi kazi lazima usome lugha, na umri wako ikishafika umri kama miaka 40 kwenda 50, hiyo lugha utasoma lini?
Naam.
Uende shule, mtoto aende shule na wewe uende shule, si kazi hiyo. Mtoto akienda shule asubuhi na mimi naenda shule, lakini hapo wewe unacheza na nini? Na akili yako mwenyewe, unacheza na akili yako.
Na akili.
Sasa wewe wazungu kama hujacheza na akili yako, wao watacheza na akili yako, utakoma.
Ah, unatia utakoma vipi?
Ndio sasa kuna watu wengi hapa, unakuta mtu ana matatizo kibao nyumbani, wanamtegemea yeye, kumbe yeye mwenyewe hana pa kulala hata.
Basi nyinyi mnaonesha makochi mazuri, mnaonesha mmependeza.
Sio wote, sio wote.
Aha. Ndio.
Sababu wewe mwenyewe shehe, unajua watu kibao hapa wanapiga mapicha kwenye barabara, wanarusha, kumbe hana hata pa kulala.
Ndio. Mpenzi mtazamaji na wale wakazi wa hapa vijana, mmesikia, acheni kupiga picha, mje kujipa lawama na hali hakuna.
Mwambie apige nyumbani kwake, mwalike wewe mtu hapo Ulaya. Kwanza ukienda kugongea mtu mlango anakwambia haya hayuko. Kwanza bahati kunikuta mimi nafungulia kila mtu mlango.
Ndio maana mpenzi mtazamaji, vipindi vyetu mtakuwa mnatuona tukiwafuata, lakini wale watatukubalia, usisahau kupiga kengele na sisi tutafungua na usubscribe. Na kwa kweli mambo ni mazuri na ni magumu.
Ni magumu.
Haya sasa,
Na mimi sichekelei mtu wala sipendi kuchekelea mtu.
ndio.
Kila Mungu ndo anatoa riziki, lakini hapa kuna mambo magumu zaidi. Kuna ndugu zetu wanahangaika, lakini yeye anajifanya kwamba yeye anajua sana. Na nyumbani hawezi kurudi. Mtu ana miaka 10 hajakanyaga kwao, ndege tangu amepanda ndege amekuja hajarudi tena Afrika.
Na sababu gani? Amekosa tiketi au anaogopa nyumbani?
Wewe utarudi nyumbani una chochote, una karatasi, utarudi vipi huko?
Na wengine wameshaondoka, wameshaendelea.
Na wengine wameshaondoka, wengine ndio hivyo maisha tu ina.
Una mradi gani? Narudi kule kule.
Mimi niko CPS, kusema ukweli, siwezi kudanganya mtu, nijisemee.
Uko CPS, Lakini bado nakuta vitumbua, mchele, nakuta mtu akitaka chochote ana.
Mimi nakwambia cheza na akili yako mwenyewe.
Asante, asante kabisa.
Mimi mama ntilie, watu wanapiga simu, ati nitaka chapati, nitaka vitumbua, bajia, pilau, biriani, kazi yangu, kazi ya mkono.
Una wakiwa sherehe.
Napika, nikisema sana pia watu wasema muongo. Basi kweli naenda namsaidia na nini, napika.
Ndio.
Ndio hiyo shughuli tu. Wewe chapati moja Afrika wanakuambia shilingi 500 bongo.
Utie mgao. Aha.
Lakini hapa chapati moja 2000 ya kibongo.
Yani unafanya change kule. Ndio.
Yani ukizikusanya alhamdulillah, yani uko vizuri.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, kwa mara nyingine tena tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Bwana Amosi wa Setraf akiwa naye ni mshirika na mdhamini, na wale wote wanatufuata moja kwa moja hususan huko kwenye Salon de Coiffure wa Centre Culturel Swahili, yani kituo cha Waswahili.
Matonge.
Sasa anti television kama hii kutembelea nyumbani kwako Sakata TV, unatuambia nini kwa minajili ya kutaka kumalizia malizia kipindi chetu, japokuwa kuna kadogo kanabaki?
Mimi nashukuru sana kwanza, nimependa, nimewashukuru sana kwanza. Vitu kama hii Belgium sio rahisi, na ndio tumepata kipindi kama hichi, tunashukuru. Yani tunarusha Waswahili, tunarusha mambo yetu, tunaona Wabongo sasa, tunakuwa tunaona Belgium, Bongo Tanzania, Belgium, saizi Belgium live.
Waswahili, Bongo inakukuta Belgium. Asante.
Nashukuru.
Naam, anti, kwa kumalizia sasa, kisanga haujapatwa na lolote hapa?
Asha, mimi hapa Ulaya jela kama kawaida, unaingia jela, ukipiga mtoto jela, ukifanya kila kitu jela.
Aha.
Hapa tu jela unaenda kama kawaida.
Hamna aibu ndani yake.
Tena jela ya huku si kama Afrika.
Ndio.
Mimi niliingia jela huku, kusema kweli, nini nisemeje, yani nilikuwa chumba changu ilikuwa na friji, freezer, TV, kitanda.
Aha. Si unawapiga.
Wapiga watu no, subutu. Daktari wanakosha miguu, wanakuchana nywele, kila kitu. Wazungu wanakuja kukufanyia, tena wao ndio wanakuja kufanya kazi yako wewe.
Aina kuna wengine wanasema kwenda hata jela, afadhali akakae kule kule.
Tume hapa sisi, mimi natamani hata leo wanichukue jela.
Mpenzi mtazamaji, unafuata moja kwa moja kwenye Facebook.
Mimi nataka hata leo nikapumzike na hii corona.
Subscribe.
Wanipeleke huko, chakula naletewa, shuka nyeupe. Unasafishwa kila Ijumaa, sabuni ya kuoga nzuri, kila kitu, kuku, nyama. Utapata jela kama hiyo Berkendael.
Anti, sasa wewe utakuja kuwapeleka watu waanze kufanya ufidhuli waende jela.
Mbona wanaenda wengi? Wewe hujui? Wengi ukimuona mwezi hayupo, jua yuko jela.
Kisanga hicho. Na walipokupeleka nchi, walikupeleka je? Maanake uliona unapelekwa motoni au ulikuwa huna?
Mimi niliona kwanza kitu cha kawaida vile walipokuja, walikuja hapa ndani, polisi hapa sasa walikuta tena nimelala.
Polisi wanakuja, mnazungumza. Tunakupeleka mama.
Wewe tunakupeleka kisa tunaenda nini kituoni, simu yako ina yani mambo ya simu.
Wapi? Aha.
Wewe anti wewe si unaitwa sana ama simu sijui labda una yani nikipiga huko nasema nauza nini sijui
Unaitwa sana. Unauza madawa ya kulevya,
viunga sijui madawa ya kulevya. Kaambie haya njoo mnichukueni kwenda huko kagua kagua nyumba yangu na maumbwa.
hamna lolote.
Wakasikia hasira polisi, gari kama 50.
Lakini mwisho wake, lakini unajua wazungu wakijidanganya na kulipa anti, hilo ndo hautuambii sasa.
Tena wamevunja mlango, sijui wanaufungua. Mimi kunilipa sikutaka kufuatilia leo yangu, ambia tufuatilie wakulipa, nikamwambia mimi sina hata.
Ukasema kumbe nyuma ya ukuta kuna mambo mengine kule, wanaishiaje kule?
Tapata Mungu atanifungulia riziki. Nilivyotoka jela, kwanza jela nalipwa.
Aha.
Nilikuwa nalipwa hela.
Kutoka na pesa yako
Nilikuwa nakwenda pale naosha sahani tu ya tena, nimekuwa msafi mpaka walinipenda jela.
unakuwa unaamka umetandika.
Nimeosha, nimekwenda naosha vyombo nagawia, mimi nilikuwa leader, nagawia wale wasichana wote chakula.
Na mpenzi mtazamaji, kisanga hicho basi, yoyote usiogopi.
Basi nakwambia. Basi sasa ile wanakwambia twendeni nje.
Aha.
Twenda nje wanapiga ngoma tunakata viuno. Wao mpaka polisi wananiambia, "Da, wewe unajua kucheza muziki." Naambia, "Ah, mama wewe, nimesahau."
Yaani unasahau kwamba
Yani ilikuwa raha kweli.
na
Nisipotoka nje nagongewa mlango, toka nje. Saa yote kwanza mimi sikuwa ndani.
ndio
Saa yote tunakuwa na wabosi pale wakubwa wa polisi wananiita ofisini nini. Yaani Ramadhani nimefunga mle ndani, ilikuwa raha kweli, chakula wanatugongea daku, iftari daku.
unapata futari.
Hao wa Maroki wanatuletea chakula mpaka hata ya kumwaga.
Kwa mara ya kwanza twapata kisanga kizuri, usiogopi, manake huyu ndio, na ndio maana ya sakata hili, ndo la sakata yule yoyote.
Mimi siogopi maisha yaliyonipitia mimi. Mimi nilicho
Kwa kumalizia, anti, tunatoa shukurani za dhati kwa maana tukitoa shukurani, naam, unatuambia nini kwa kumalizia kipindi chetu na watu wa nyumbani wanatufuata, hasa vijana wanayetaka kuja?
nawashukuru sana na nimefurahi. Wa vijana, mimi kweli kwa kusema kweli, kama mna kazi ya kufanya huku msije. Labda muwe na biashara, labda muwe na mtu contact ama umekuja, lakini maisha hapa sio mepesi.
Sio mepesi, sio nasema tuache tubahatishe.
Tabatisha, lakini ndio upate makaratasi, labda ukiwa na karatasi zao.
Ndio,
Alafu karatasi zao lazima uende shule ufuate masharti zao.
ndio,
Lazima utakuwa na uongo mwingi. Sasa sisi tunawadanganya uongo, tushapiga uongo mpaka unakwisha. Mzungu utamdanganya leo, kesho huwezi kumdanganya, nageuza system. Ukimdanganya leo atakugeuzia system. Yeye anakutizama anakuona wewe unamuona mjinga, kumbe yeye anakuona wewe mjinga.
swaha. Tunatoa shukurani za dhati na hapa, mpenzi mtazamaji, mimi ni Abubakari, mtangazaji moja kwa moja, na ukiwa na lolote la kuweza kutupa maoni yako, basi usichelewe, nafasi iko wazi, lakini subscribe na vile vile utupe link, utuambie oh, mambo safi, na upige kengele.
Ausu.
Na hapa nikisema kutoka Molenbeek Brussels na wageni, kwaherini.